Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akinitumikia, nimekwambia kila mmoja na nini? Ana kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Mimi sijui Mungu ameweka nini ndani mwako, lakini unapaswa kujua Mungu ameweka nini ndani yako. Amen. Unajua kutambua kwamba Mungu ameweka nini ndani yako inaweza ikawa sio ngumu au inaweza ikawa ngumu pia. Kwa nini? Kuna wengine ambao pale Mungu alipokuita, pale ambapo ulisema Bwana nakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kuna wengine dhahiri Mungu aliwaonesha kabisa wewe ni mtu fulani. Lakini kuna wengine kwa kadri wanavyoendelea katika ile hatua ya kuongoka, amen, Mungu anawaonesha au ndani mwao wanakuwa na msukumo wa jambo fulani. Ule msukumo ambao unakusukuma kufanya kitu fulani, huyo ni Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajatuita tukae tusikilize zeni tutoke. Hapana. Mungu hajawahi kufanya hivyo. Mungu hajawahi kumuita mtu akae kwa miaka 12, kwa miaka 9, hata kwa miaka 2. Yeye anasema mti usiozaa nini ataufanyeje? Kwa hiyo kuokoka, yani ukiokoka safari yako sio kwamba inaishia pale pale tu kwenye kuokoka. Amen? Amen? Mungu amekuita umtumikie. Anasema enendeni ulimwenguni kote. Enendeni ulimwenguni kote. Ndio maana akaweka zile kalama. Kwa hiyo basi kama Mungu angejua tu kuokoka, basi ukiokoka safari inaishia pale, asingetuambia nendeni. Amen? Asingesema hivyo. Lakini Mungu alijua tuko duniani na tunapaswa kuifanya kazi yake. Yeye mwenyewe aliifanya, Yesu hapa duniani aliifanya. Amen? Hataki hata mmoja apotee. Utakuwa ni mtu wa namna gani jirani yako akose mbingu kwa kosa la wewe kutomwambia habari za huyu Mungu? Utakuwa na furaha gani? Hivi unajua Mungu amekuokoa wewe kwa ajili ya wewe waokoe wengine kupitia yeye? Hivi unajua Mungu amekuokoa wewe ili wewe ueneze injili pia kwa ajili yake? Hivi unajua Mungu amekuokoa wewe kwa ajili ya kusudi lake maalum? Hivi unajua Mungu ameweka kitu cha thamani na kikubwa ndani ya maisha yako? Laiti ungejua Mungu ameweka nini ndani yako, usingekuwa umekaa na kutulia. Ungejua Mungu ameweka nini ndani mwako, usingetulia hivyo ulivyotulia. Wale ambao unawaona leo wako juu, wale ambao unawaona ni wahubiri wakubwa, wale ambao unaona Mungu anawatumia kwa viwango vya juu, wale ambao unaona ni waimbaji wakubwa, na wao walikuwa kama wewe, walikuwa wanaingia kanisani kama wewe, waliongoza sala ya toba kama wewe, walikaa kanisani kama wewe. Lakini nini kilisababisha wao watoke kanisani? Ni kwa sababu walijua kusudi la Mungu, walitambua kusudi la Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu ana kusudi na ameweka kitu kikubwa ndani ya maisha yako. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani ya maisha yako. Laiti ungetambua kitu alichokiweka Mungu ndani ya maisha yako, usingetulia. Mwangalie Daudi, anaenda na ametumwa apelekee kaka zake chakula. Anafika nakuta Mfilisti anajitamba, anawatukana. Daudi hakutulia. Daudi hakutulia wapendwa. Hakutulia.
Nadhani ni jambo jepesi kuruhusiwa na mfalme kuingia vitani kijana mdogo? Sio jepesi. Alipambana. Alipambana. Kwa sababu gani? Anajua kusudi Mungu aliyomwitia. Anajua nini kipo ndani mwake. Anajua nini Mungu ameweka ndani mwake. Uliona kile kilichofanyika. Jamaa kubwa linaangushwa na mtu mdogo aliye na Mungu ndani mwake. Mwangalie Yusufu. Amen. Mwangalie Yusufu. Nini kilitendeka kwake? Pamoja na yote ambayo yalitokea ndani ya familia yake, lakini alijua yeye ni mtu wa thamani, hakuwahi kukata tamaa. Hatimaye Yusufu anatoka gerezani na kuwa nani? Waziri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua nini Mungu ameweka ndani yako, vitu vingine havitokupotezea muda. Mwangalie Esther. Kuna watumishi wengi tupo wapo kwenye Biblia walitambua kusudi Mungu aliyoweka ndani mwao. Ukijua Mungu ameweka nini ndani mwako, wewe ni mmoja kati ya wale magiant ambao wanaweza kutikisa ulimwengu na ukatikisika. Hivi unadhani mtu anakurupuka tu from nowhere anaibuka kuwa mtumishi mkubwa, anaibuka kuwa mwimbaji mkubwa? Hapana kitu kama hicho. Yaani hauwezi kutoka kwenye kiti moja kwa moja tunashangaa leo una mkutano mkubwa pale, au umesimama unaimbisha kwenye mkutano ambao watu 1000 plus. Hakuna kitu kama hicho. Amen? Amen? Mungu kaweka kitu kikubwa ndani ya maisha yako. Kwa vile yeye ni Mungu mkubwa, amen? Yeye ni Mungu mkuu, na akikaa ndani mwetu sisi ni wakuu. Amini kwamba tunaweza kuupindua ulimwengu chini juu kama Yesu yuko ndani mwetu. Hivi unajua Mungu akikuonesha kila ambacho kipo ndani mwako utashangaa. Leo hii tunakufa pasipo kutimiza yale Mungu aliyofanya, aliyotuambia. Why? Kwa sababu hatuelewi ni nini Mungu ametuitia. Tunaishi kana kwamba tunaishi kimataifa, kwamba imradi nimeonekana nimebeba Biblia, nimeingia kanisani. Utumishi sio uimbaji tu. Kumtumikia Mungu sio kuhubiri tu. Kumtumikia Mungu sio ushemasi tu. Kuna aina tofauti za kumtumikia Mungu. Na wewe unajua ni namna gani Mungu amekuita. Sio kwamba hujui, unajua. Angalia Elisha alikuwa mbishi. Unajua sababu gani alikuwa mbishi? Anaambiwa na Elia. Anaambiwa na Elia. Yaani kuna vitu ambavyo Elia alikuwa anamkataza lakini Elisha anafanya. Amen. Sasa hapo sasa sisi kama wapendwa sasa. Sema mama fulani amenikataza kitu fulani. We! Mama fulani ndo kakuita. Eti mimi siwezi kufanya kazi na fulani fulani. Hajakuita huyo ndugu yangu. Hajakuita huyo ndugu yangu. Ni bora ufanye wewe hata kama akichukia, wewe unajua unachokifanya. Amen. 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 Leo umefagia kanisa. Zeni kwa bahati mbaya maybe kuna sehemu umeacha. Afu mama fulani anakuja analalamika, nani kafagia kama mtoto?
Sio sasa kigezo cha wewe kutofagia tena Jumapili nyingine. Iwe ndio chachu ya kukuongeza wewe Jumapili nyingine kufanya zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unasema mimi mnyenyekevu. Mnyenyekevu kabisa. Kabisa. Eti kisa yani umeambiwa kisa mtu fulani kakukanya akasema kwamba unafagia kama mtoto, basi unaacha eti kisa wewe mnyenyekevu. Sije ukamkosea Mungu na mwanadamu. Ni heri nimkosee mwanadamu mwenzangu kwa ajili ya Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waangalie majiant wote kwenye Biblia. Amen. Waangalie. Hakuwa watu ambao yani wanaenda imradi wanaenda tu. Wakiambiwa nyuma geuka, wanageuka. Walinyooka kwenye mstari ule ule. Wanamwangalia Mungu. Mungu anasema 1 2 3, wananyooka. Yamkini mtu asikuelewe leo. Leo nafagia kila siku nafagia, mtu asikuelewe, lakini baada ya muda fulani atakuelewa. Ataelewa ni nini unafanya. Ataelewa ni nini. Amen. Hakuna ambaye anafanya kazi kwa Mungu akabaki alivyo. Sijawahi ona. Hakuna mtu ambaye anafanya kazi kwa Mungu akabaki alivyo. Wapendwa, Mungu anatupenda. Na wewe umeitwa umtumikie. Usiseme kazi ya kufagia mama fulani. Wewe ndani mwako unashuhudiwa kabisa, kufagia kanisa, Mungu ananishuhudia mimi. Kupamba kanisa, Mungu ananishuhudia mimi. Kufanya kitu ndani ya kanisa, kitu fulani, Mungu ananishuhudia mimi. Hata kama ni kidogo, Mungu anathamini hicho hicho kidogo. Hata watu wakidharau, lakini najua kupitia hicho Mungu anaenda kukufanyia kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Niwape ushuhuda kidogo. Mimi nakumbuka ilikuwa ni 2016, niko darasa la 6. Nilikuwa nimeenda kwenye huduma Ngara. Kwa ni mkutano ambao unaendelea ni wa wiki nzima. Ule mkutano niliacha shule, shuleni walikuwa wanaendelea na vipindi. Ilikuwa ni kipindi cha masomo. Kwa hiyo wiki moja nilikatisha masomo. Nikasema, Mungu, nimeacha masomo yangu, nimeacha kila kitu changu. Kipindi hicho mchungaji wangu alikuwa anaongelea sana kuhusiana na makao makuu kule, kipindi hicho wakati nipo huko. Makao makuu ambayo ilikuwa ni Uganda. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na shauku sana nipafike, nipaone na mimi papoje. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, nimeacha kukutumikia, form 1 yangu nataka nisomee Uganda. Unajua Mungu alifanya nini? Imefika hatua nimemaliza darasa la 7, nimesahau kila kitu. Kila kitu sielewi. Shule naenda natafutiwa shule fulani, tukakuta nafasi zimejaa. Amen? Amen? Paka kuna shule nyingine ambazo ndugu wenyewe kabisa wanajuana na wale wa pale, lakini una kizuizi kinapatikana tu. Yaani kizuizi kinapatikana. Ikaja ikatoka kauli kwamba unaenda Uganda. Mimi mwenyewe nimesahau, sikumbuki. Nilikuja hapo haikuwa rahisi. Watu walinyanyuka kuzuia. Wewe una mwili mdogo hivyo afu unaenda. Yaani kuna baadhi ya kwenye familia walinyanyuka kwa asilimia kubwa. Haiwezekani aende. Lakini unajua Mungu alifanya nini? Alinipeleka na yeye alinipigania kule kule. Nilimuona na wala sikuona kupungukiwa na chochote. Na niliishi maisha ambayo kikawaida pale shuleni wote walijua kwetu tuna uwezo, tena uwezo sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo kuna faida katika kumtumikia Mungu. Hata ukiacha kitu chako kwa ajili ya Mungu. Petro anauliza, Mungu, tunaacha vyote tunakufuata wewe, tutapata nini? Tutapata nini? Yesu alisemaje? Kwa hiyo wapendwa, sije ukajiona kwamba leo nimeacha mandazi yangu kule yale ya kutembeza kwa ajili ya Mungu. Ukaona kwamba umepiga, yani umepata loss sana, umepata hasara. Hapana, umejenga kitu kikubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Muda wako wa wewe kuja hapa, Mungu anauhesabu. Hivi unajua hata maisha yetu tu ni utumishi tosha. Hivi unajua hilo? Maisha yetu tunaoishi ni utumishi tosha. Kuna mwingine anaokoka, anasema fulani anavyoishi maisha yake, maana yuko tofauti na wengine. Kupitia maisha yako mtu anaweza akamkiri Yesu. Mtu anaweza akampokea Yesu. Amen. Tunahitaji wazaliwe majiant ndani humu. Majiant ambao hawatoishia Tanzania, majiant ambao hawatoishia Afrika, majiant ambao watazunguka ulimwenguni kote. Anasema enenendeni ulimwenguni kote. Hajaweka limit, hajaweka kikomo, hajaweka kikomo. Huo mpaka unajiwekea wewe mwenyewe. Yaani huo mpaka unajiwekea mwenyewe. Amen. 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 Wewe ni mtu wa thamani sana. Wewe ni mtu ambaye umebeba kitu kikubwa sana. Ni wewe kunyanyuka na kuanza safari. Na katika hii safari anakuambia mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake. Ajikane. Tunasemaga kwa Yesu tambalale. Jikane nafsi yako. Jikane. Wapendwa, tuambizane ukweli. Kama kwa upande wa giza ulivyo mgumu, ambavyo una masharti, usitegemee kwa Mungu pia ukaibuka kuwa giant pasipo kupita kwenye sehemu fulani au pasipo pata kitu fulani. Lakini angalizo, angalizo, utapoona unafanya kitu watu wanakusifia, mpendwa, kuwa makini sana. Ni wakati wa wewe kupiga magoti kwa wingi sana. Kwa sababu gani? Wakati huo shetani anaweza akapanda kiburi ndani mwako, majivuno ndani mwako. Kwa hiyo ni wakati wa wewe kuwa mwangalifu sana, kumwomba Mungu sana. Yaani ukiona mtu anakusifia, ukiona watu anakusifia, kaa makini. Kaa makini. Yaani kana kwamba unatembea kwenye mto ambao una nguzo moja, ambao ukicheza kidogo tu unaanguka. Kwa ni muda wewe kukaa makini. Shetani hutumia muda huo kupanda kitu chake. Shetani hutumia muda huo kupanda kilicho chake. Mtumishi, kama ulikuwa unaimba uwepo unashuka. Kama ulikuwa unaimba watu wananena kwa lugha. Kama ulikuwa unaimba mapepo yanatoka. Kama ulikuwa unaimba viwete wanatembea, utabaki kusimulia kwamba nilikuwaga nikiimba mapepo yanatoka. Na ndio hapo watu wanaingia sasa kwenye kuforge. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kile kilicho, yani kile ambacho shetani amekipanda kimeondoa ule uwepo wa Mungu.
Kimeondoa ile nguvu ya Mungu. Utakuwa unahangaika sana. Na katika kuhangaika shetani anakuambia kwa vile ameshaipandishikiza kitu ndani mwako, atakwambia wewe mbona unasumbuka? Unasumbuka, mwangalie fulani na fulani, mbona unachelewa? Fanya 1 2 3. Amen? Fanya 1 2 3. Mbona Tanzania inakujua, Tanzania ndogo hii inakufahamu haraka. Pendwa, utaishia kufeki utumishi, utaishia kufeki maisha, alafu mwisho ushinde kumuona huyu Yesu, ushinde kufurahi pamoja na huyu Yesu. Haijalishi nini, usiwahi kata tamaa. Haijalishi watu watakuzungumziaje. Kuna watu wanafanya utumishi, wapendwa, mpaka wanaonekana ni kama vichaa. Huyo mtu anajua anachokifanya. Amen? Amen? Kuna bibi mmoja. Huyo bibi ni miaka, yeye anahusika na usafi kanisani. Sehemu fulani huko Kahama, anahusika na usafi. Yule bibi hauwezi kukuta uwanja una majani. Anang'oa kwa mikono yale anayochomoza yale, anang'oa. Hapo nasema Mungu eti amwache huyo bibi. Anakwambia mimi mme wangu Yesu. Amkani. Leo hii sisi vijana tunajiona mabisho kwamba mimi ni mpaka hata kusema kwamba tumeokoka tunaogopa. Wapendwa. Status zetu za kwenye simu zinasemaje? Amen? Amen? Je, tuko lazi tuposti udaku ambao unaendelea mtandaoni? Hivi unajua kuna wakati hata Mungu anaweza akaitumia simu yako. Amen? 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 Wewe ni mtu wa Mungu, kila kitu chako ni cha Mungu. Kitumie vizuri. Kitumie. Kitumie. Hivi unajua hata ukisema Mungu ni mkuu kwenye status yako au mtandao wote ule, ni kitu kikubwa sana. Umetangaza injili. Hivi unajua hata ukieleza tu kwa ufupi kwamba Mungu anaokoa na wewe umemwona akikuokoa. Yaani ukiandika tu Mungu anaokoa. Wengine wanapenda kusema God is good. Unajua ni kitu kikubwa. Leo hii watu tuko sehemu fulani tunakula, niko hapa tunakula. Kwa asilimia kubwa ya vitu vyetu tunavyovirusha vinasema nini? Vinasema kama utaona haya kusema wewe umeokoka, hivi unategemea Mungu kweli aseme kwamba wewe ni mtoto wake? Serious? Yaani wewe chukulia sasa wewe ndio baba, afu mtoto wako yuko hapa, afu wewe uko hapa, afu mtoto anasema wewe sio baba yangu. Wewe utasema wewe utamwambia yule mtoto kwamba yeye ni mwanangu? Anakukazia macho, yani anakukataa kabisa, wewe sio baba yangu. Wapendwa, tuwe makini na vitu tunavyovifanya. Maisha yetu yawe ni maisha ya ushuhuda. Leo hii pastor ukisema kwamba twende sehemu ambazo tunaishi sisi vijana tukatangaze, pastor tutakukimbia. Utabaki wewe na mama. Utabaki wewe na mama. Yaani niende mtaani ananijua fulani niko hivi, Juma ananijua niko hivi, Ali ananijua niko hivi, Amina ananijua niko hivi. Afu eti niende eti niseme eti Yesu anaokoa. Afu cha Cha kushangaza zaidi hawajui hata kama nimeokoka. Na nikitoka kanisani, umetoka wapi? Nilikuwa kazini, nilikuwa job. Leo hii sisi vijana ukiulizwa unasali wapi? Nakwambia nipo nipo tu. Kwa nini unaogopa kusema? Vijana, haleluya. Tunapona, hata mimi mwenyewe nafunguliwa hapa. Amen. Yaani jinsi unavyopigwa na mimi napigwa hivyo hivyo. Amen. Amen. Sisi ni mawakili wa Yesu. Acha mtaa wako kufahamu kama umeokoka, sema yule kijana naye ameokoka. So anachukulia wokovu ni kama ujinga fulani hivi. Wewe sema nimeokoka, alafu baada ya miaka kadhaa wakikuangalia, wasema huyu ndio yule. Hawatoamini macho yao. Hawatoamini. Hawatoamini. Wapendwa, Mungu anatupenda, usiogope kumtaja. Yaani usiogope kusema eti kwamba mimi nimeokoka, usiogope. Hatujafungwa kwenye dini. Yaani hata ukienda pale, sisi vijana mara nyingi unakuta kuna vijiwe maalum. Ukifika pale, yaani wewe usijifiche tu kwamba eti mimi eti sijaokoka, eti nimeokoka, sijaokoka. Tamka, mimi nimeokoka. Amen. Na kabla hujatamka, kama kweli Yesu yuko ndani mwako, hautokuwa na haja ya kumwambia mtu kwamba mimi nimeokoka. Mwangalie Petro, ilitokea nini kwake? Watu wanamwambia wewe mbona unafanana na huyu? Wewe mbona ulikuwa ni mmoja wa hawa? Kwa nini? Ukimpokea Kristo na akawa ndani mwako, unaonekana. Yaani hauwezi jificha. Maana yeye ni nuru ya ulimwengu. Na kama ni nuru basi wewe ni nuru. Sasa kwa nini nuru isionekane? Leo hii dada wewe dada umeokoka? Hamna, nipo nipo. Serious. Wapendwa, ni wakati wa kusimamia imani zetu. Ni wakati wa kusimama na Mungu wetu. Haijalishi nani atasema nini. Haijalishi fulani atasema nini. Haijalishi changamoto gani itatokea. Haijalishi nini kitatokea. Ni wakati wa kusimama na Mungu wetu. Acha, unajua anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Mtakuwa mashahidi wangu. Wangapi ambao wanaweza yaani nataka watu watatu au wanne wa kueleza maana ya shahidi. Watatu tu au wanne, okay, wanne wanisaidie kufafanua shahidi. Na kwenye Biblia ya Kiingereza wamesema jamani, wapatikani hata jamani, si walimu tuko wengi kabisa. Mimi mbona naona walimu wengi sana. Unaona walimu wengi sana. Wewe shahidi unamuelewaje? Shahidi kama shahidi.
Shahidi.
Maana.
Ngoja nimuelezee shahidi. Yes, okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shahidi ninapomuelewa, shahidi. Okay, shahidi ni mtu ambaye ana uhakika na kitu anachoshuhudia. Kwa maana nyingine tunaweza tukasema shahidi ni yule mtu aliyeona kitu fulani, sasa anakielezea kama kilivyo, si ndio hivyo? Na hii sio shahidi.
Amen.
Mwingine, uko vizuri kaka, uko vizuri.
Amina.
Jamani, patikana haraka haraka. Sasa jamani, tunaogopa mic. Au ndio tunapofanyaga kule tukiuliza sisi walokole na sisi tunainama hatujibu chochote, serious. Dazara anajua hawezi kuchukia. Sasa Dazara hawezi kuchukia.
Mimi najaribu.
Amen.
Tunaposema shahidi ni yule mtu ambaye ameshuhudia jambo fulani au tukio fulani kwa macho yake. Kwa tunaposema labda mimi ni shahidi wa Mungu, siwezi nikawa shahidi wa Mungu kama kile ambacho yeye amenifanyia kwenye maisha yangu sina experience nacho. Kwa hiyo nitashuhudia kile ambacho amenifanyia, ndio nitakuwa shahidi wake.
Bado wawili au hao wawili niwape swali jingine. Wakili. Si kuna sehemu Mungu anasema nyinyi ni mawakili zangu au wakili? Leo tumguse dada Bena pale. Wakili, wewe unaelewaje neno wakili?
Wakili.
Amen.
Kwa uelewa wangu mimi mdogo ambao ninao, kama najihami, wakili ni mtu ambaye anasimamia sheria, lakini tunapoongelea wakili ni yule ambaye tayari amethibitishwa.
Mm.
Wakili ni yule mwanasheria, lakini tayari ana muhuri kwamba huyu anaweza akasimamia akafanya mambo yote yanayohusika na sheria, yaani amethibitishwa. Wakili ni yule ambaye amethibitishwa tayari ana muhuri wake mwenyewe binafsi. Ndio wale ambao wanasoma School of Law, wakishamaliza School of Law ndo wanapata ule muhuri, ndo anakuwa ametambulika kabisa yeye kwamba ni wakili. Ndio ninapoelewa mimi.
Na Yesu anaposema kwamba nyinyi ni mawakili zangu ana maana gani?
Na maana wewe umethibitishwa kuwa wakili wake.
Okay. Mwingine wa mwisho. Mwingine wa mwisho tumalize.
Huyo huyo anajua.
Nani ambaye haongei sana? Tafuta ndugu yangu haongei sana.
Haya.
Kaka kule nyuma.
Fabi.
Fabia. Sio kashangaa leo tukauzungumza wote humu ndani.
Mimi kwa ninavyoelewa wakili ni yule mtu ambaye amechaguliwa kuwakilisha kile ambacho amepewa, kwa mimi ninavyokielewa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejibu vyema sana. Vyema? Vyema? Wangapi wameelewa maana ya shahidi na wakili? Wote wamejibu, yani wote wamejibu kwenye mfululizo mmoja. Sijaona utofauti wao. Wangapi wameelewa kwenye shahidi? Kwanza nianze kwenye shahidi. Wangapi wameelewa maana ya shahidi? Ameeleza pale dada, kaeleza pale Brian. Wangapi wameelewa? Ni wapendwa, hatukuwepo. Tulikuwa tunaanza vyakula nyumbani. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Brian pamoja na dada Diana pale wameeleza vizuri kwamba shahidi ni mtu ambaye ameshuhudia jambo na Mungu yani kimemtokea yeye, basi yani ni kitu ambacho amekishuhudia kwa macho. Cha kwanza alisema Brian pale, dada hapa akasema ni kitu ambacho Mungu amefanyaje, Amemtendea na ana uthibitisho nacho. Amen. Ni vyema kabisa. Na Mungu anaposema sisi ni mashahidi, sasa upate picha ya shahidi. Wewe ni nini Mungu amekutendea? Serious kwamba toka umezaliwa mpaka sasa hivi hujaona ukuu wa Mungu hata kitu kimoja ambacho Mungu amekutendea. Sasa kwa nini usimwambie jirani yako kwamba Mungu amenifanyia 1 2 3? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa zamani unalala njaa, unalala njaa. Kama sasa hivi unakula milo mitatu, milo minne kwa siku. Na ile si ushuhuda. Eh? Si ushuhuda. Kuna wengine ndio wanapita kule ulipokuwa unapita wewe. Lakini katika ushuhuda unajua ni nani amekutendea? Yesu. Unasema, unajua na mimi nishawahi kupitia huko unapopitia wewe. Lakini leo hii vinywa vyetu vimejaa story, vimejaa mambo yetu binafsi, udaku kwa sana. Amen. Amen. Tuko lazima tuweke bando la dakika hata 100 na tulimalize, hata tujamtaja Mungu. Serious. Akipata patikana yule mtu wa karibu, yule wa karibu. Haitotosha, tena haitotosha, mtajiunga tena kingine. Amen. Kwa nini tukiwa hata tunatumia dakika moja kusema tu uzuri wa Mungu? Hivi unajua kuna wakati wengine kuna mtu anapitia kitu fulani, ila ukimpigia ukamwambia mama fulani, Mungu anakupenda bwana. Hivi unajua yule mtu anaweza kuwa umemgusa kwa namna moja au nyingine. Amen. Hata kama huwezi kuongea, kuna maandiko ya Biblia unaweza kumtumia mtu kuliko kupoteza muda kutumia vitu vyetu, yani kutumia vitu ambavyo Mungu wewe mwenyewe amekupatia alafu ukatumia kwa mambo mengine. Si bora hata utumie hata kwenye dakika 1000, kwenye dakika 1000 ambayo si ndio 500, sio hivyo tunaojiunga. Dakika 1000, SMS 1000 kwa 500, sio hivyo? Kwenye hizo SMS 1000 kweli 1000 zinakata. Naweza kusema uzuri wa Mungu kweli kabisa. Kweli SMS 1000. Tunapaswa kubadilika.
Amen.
Yesu anaanze na mimi kunibadilisha, afate na kwako pia.
Amen.
Tunapohubiri hapa na sisi wenyewe tunatengenezwa. Amen.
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 Tunapaswa kubadilika wapendwa.
Amina.
Tambua wewe sio mtu wa kawaida, na kama sio mtu wa kawaida hupaswi kuishi maisha ya kawaida.
Amen.
Mtoto wa mfalme aishi maisha wanaoishi wengine. Fuatilia, aishi maisha yake. Hata kama yeye atapenda kuishi maisha yake, lakini hatoweza kuishi maisha hayo sababu ana mipaka. Ana mipaka 1 2 3. Wapendwa, ongea sana. Na nafikiri nimekula muda sana. Kwa hivyo vichache, kwa hivyo vichache, kwa hivyo vichache, unapaswa kumwakilisha, unapaswa kumtangaza huyu Yesu, unapaswa kumtangaza huyu Yesu. Wapendwa, angalia kuanzia asubuhi mpaka jioni umefanya nini kwa ajili ya huyu Mungu. Angalia toka unaamka mpaka unalala umefanya nini kwa Mungu. Hivi unajua Mungu anatupigania kwa mambo mengi akikuonesha. Kuna watu wanaonyeshwa hivyo wanaacha shughuli zao. Hivi unajua hiyo? Hivi unadhani wale wajinga ambao wanaacha ofisi zao? Nadhani wajinga. Nadhani wajinga. Wapendwa, Mungu anatupenda. Hebu tujiweke kama wana wa Mungu. Acha Yesu aonekane kwenye maisha yetu. Na tunapopiga hatua, jamani, tusimsahau Yesu. Amen. Amen. Na usisahau ulikotoka. Leo hii kuna watu wakipiga hatua moja, mbili, tatu, anasahau kabisa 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 kwamba ni alishaikuwa moja, mbili, tatu. Wapendwa, Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda. Sijui umepokea nini, la mimi nimepokea kitu. Sijui umepokea nini, la mimi nimepokea kitu. Natamani yeye anihudumie kwenye ujana wangu. Natamani yeye anihudumie kwenye maisha yangu. Sijui wewe ni shauku yako ni ipi? Maisha yako kwa asilimia ngapi umempa? Hilo ni swali ambalo mimi siwezi kulijibu kwako, ila kwangu angalau naweza nikajaribu, lakini sijui kwako. Amen. Tenga muda kwa ajili ya Mungu wako, na ukitambua kuwa Mungu ameweka kitu cha thamani ndani ya maisha yako, na ukijua ya kuwa kuna maelfu nyuma wanakusubiri wewe, angalia usije ukadaiwa au maelfu ambao wanakuangalia wewe nyuma. Amen. Mungu anakuambia nimekupa maelfu, wewe mbona umeishia 10? Amen. Amen. Tusiwe kama yule aliyoichimbia ile talanta. Tusiwe kama yule aliyoichimbia ile talanta. Tunaifahamu hiyo story? Tunaifahamu hiyo story wapendwa? Tusiwe kama wale. Tutadaiwa wapendwa, najua Mungu haweki kitu bure, tutadaiwa kabisa. Na kitu ambacho Mungu yuko serious ni kwenye kazi yake. Mungu yuko serious kwenye kazi yake. Ngoja nitoe ushuhuda wa mwisho tu tumalize, kuonesha kwamba Mungu yuko serious kwenye kazi yake. Mimi nikiwa darasa la 3 kwenye chumba cha mtihani, kipindi hicho hata nafanya kuibwa kupelekwa kwenye fellowship, maana mimi nimekulia kwenye dini ya Catholic. Babangu alikuwa ni katekista, lakini pia sio katekista tu, alikuwa ni mwenyekiti na mwanzilishi wa Legio Maria jimbo la Shinyanga. Kwa hiyo najua ile situation ile, kwa hiyo nilikuwa tunafanya kuibwa kupelekwa fellowship. Kwa hiyo mimi kwenye chumba cha mtihani nikajikuta, sio kama nilikuwa vibaya kwenye mtihani, nilikuwa vizuri. Kama sio mitihani miwili tu sikutamka hili neno, basi mitatu. Nilisema Mungu, Mungu nitakutumikia maisha yangu yote ukinifaulisha mtihani. Au sikuishia hapo wapendwa. Akasema Mungu utanikumbusha kwa magonjwa nikisahau. Unajua nini kilitendeka? Wapendwa, Mungu angalie umri. Mungu angalie umri. 2014 niliugua sana. Pale shuleni kulikuwa kuna sister fulani kwa sababu ile shule ilikuwa ni ya Catholic ya Roma. Kwa kuna sister fulani anaendaga kwa TB Joshua. Katika watu waliokunywa maji ya TB Joshua sana ni mimi. Nimekunywa sana, lakini Mungu alikaza pale pale. Alikaza pale pale. Dadangu mmoja, yeye ni mtumishi pia, ananiambia kuna kitu Mungu amemwahidi hujakifanya. Omba rehema. Akanipa na Biblia kubwa kweli. Sio sawa, alinipa Biblia kubwa sana. Nilikuwa nafundisha hapa shule. Wapenda, nilisha kuichukua ile Biblia na kuifungia kwenye begi. Kazi ikaendelea vile vile. Unapika, leo unaumwa, kesho unaumwa, kesho kutwa unapona, hivyo hivyo. Na ndio mwaka niliolazwa. Nakumbuka hadi ilibidi saa mama nitoe kule Shinyanga anilete kwenda kuchekiwa hapo Kairuki. Amen. Amen. Lakini nakumbuka 2015 wakati nimeanza kumtumikia, mambo yalibadilika. Kwa hiyo Mungu yuko serious sana Kwenye kitu alichokiweka ndani mwako. Na usitegemee kwamba hutaulizwa, utaulizwa. Amen? Utaulizwa. Sema nimekuwekea kitu fulani, je, umefanya? Utaulizwa. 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 Kwa hiyo wewe ni kukaa na kufikiria umefanya nini. Ufikirie wewe mwenyewe umefanya nini. Mungu awabariki sana. Nawapenda sana sana. Lakini Mungu anawapenda zaidi tena zaidi tena zaidi. Mbarikiwe sana na Mungu.
Baba mrefu ni mambo. Piga makofi kwa Yesu. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Kwa uongozi. Mimi nimeshiba sana sana. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeelewa? Tumeelewa vizuri. Hivyo umeelewa nini? Mimi kwa haraka haraka nimeelewa kwamba Mungu ameweka vitu, ameweka kusudi ili tumtumikie. Kwa hiyo haijalishi tunapitia vitu gani, mazingira gani yanayotuzunguka, lakini inapaswa tumtumikie. Makofi kwa Bwana Yesu. Kila aliyeko hapa ana kusudi. Haleluya. Kila aliyeko hapa ana kusudi. Hakuna aliyeumbwa kwa bahati mbaya. Kuna pointi kubwa tatu ambazo zimenigusa kwa nguvu sana. Kwanza ameitaja Yvonne, ambayo ndio inasema ndani yako kuna kusudi, na hilo kusudi ni kwa ajili ya watu. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye yuko hapa kwa bahati mbaya. Veridiana, hauko hapa kwa bahati mbaya. Tamani kujua ni kitu gani ambacho Mungu amekuitia, ni jambo gani ambalo Mungu ameliweka kwa ajili ya watu, ambalo hilo jambo usipolifanya haliwezi kunifikia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mama boy, kile Mungu alichokiweka kwako usipokifanya hakitaweza kunifikia mimi. Jambo la pili, Mungu haangalii ubora wa mtu, bali Mungu humchagua yule aliye tayari kutumiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Hicho ni kitu cha pili ambacho mtumishi kimenigusa. Mungu hajaweka lebo watu wa kuwatumia, lakini Mungu anamtumia yule ambaye yuko tayari. Kwa hiyo hata wewe uliokaa kwenye kiti, sema mimi ninaweza kutumiwa na Mungu. Na ukishasema mimi niko naweza kutumiwa na Mungu, amua kutumika. Ruhusu Roho Mtakatifu afanyaje? Akutumie. Cha tatu, Mungu ameweka kitu kikubwa katika maisha yako, ila adui anatuibia. Bwana asifiwe. Ila adui amefanyaje? Ukiona umeshindwa kuzalisha kitu katika ufalme wa Mungu, kuna mwizi ambaye anakuja kuiba, kuharibu na kuua. Kwa ukiona uzai, Ukristo wako wa mwaka jana na mwaka huu ni ule ule, jua umeibiwa. Unatembea, unaenda, unarudi, lakini ulishaibiwa zamani. Ama kuna vitu ambavyo adui tayari alishaviweka kwako, ambavyo hivyo vitu vilivyoko ndani yako haviwezi kukuruhusu kufanya mapenzi ya Mungu, haviwezi kukuruhusu kufanya kazi ya Mungu, haviwezi kukuruhusu kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Sema leo, leo kwa jina la Yesu ninafunguliwa. Leo kwa jina la Yesu ninafunguliwa. Leo kwa jina la Yesu ninakataa utasa katika huduma, nakataa utasa katika utumishi, nakataa utasa katika eneo la maisha yangu. Leo sitakuwa kama nilivyo. Leo nitabadilishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pale ulipo naomba usimame. Bwana Yesu asifiwe. Mauti na uzima Viko katika uwezo wa ulimi wako. Ni wangapi?